Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hakika sisi ni wa Allah na kwa hakika kwake yeye tutarejea. Ni maneno ambayo kila Muislamu na kila mwanadamu anapopatwa msiba ama janga la aina yoyote anapaswa kuyasema, kwani ni mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoteremshiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa umma wake huu wote mahala popote duniani tuweze kuyasema. Khadija Shaibu maarufu kwa Dida, kwa hivi sasa ni marehemu. Kupitia msiba wake, neno hili la inna lillahi wa inna ilaihi rajiun limetamalaki katika mitandao mbalimbali ya kijamii likiwa limeambatanishwa na jumbe mbalimbali. Jumbe hizo ni za viongozi pamoja na watu maarufu na wasanii mbalimbali ambao wote wameguswa na msiba wa ndugu yetu marehemu Khadija Shaibu maarufu kwa Dida. Jumbe hizo zina mazingatio na nyingi ukizizingatia bila shaka utapata kuzindukana. Khidma TV tumekukusanyia baadhi ya jumbe ambazo zilipostiwa katika mtandao wa Instagram juu ya msiba wa Khadija Shaibu maarufu Dida. Jumbe hizo zina mazingatio ndani yake endapo tutazizingatia. Tuanze na ujumbe wa kwanza. Ni ujumbe kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan. Kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti ujumbe wenye maneno haya: ninatoa salamu za pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki na wafanyakazi wa Wasafi Media Group kwa kuondokewa na ndugu yetu Khadija Shaibu Dida. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma awape subra. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwa hakika kwake yeye tutarejea. Huu ni ujumbe wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Licha ya kuwa ni salamu za pole, lakini ujumbe huo una mazingatio ndani yake. Hebu tazama mwisho kamalizia Mheshimiwa Rais wa kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwa hakika kwake yeye tutarejea. Allahu Akbar. Ni ujumbe mzito wenye mazingatio ndani yake. Ujumbe mwingine pia kutoka katika mtandao wa Instagram kupitia akaunti ya Batuli ambaye ameandika: Ya Allah, msamehe makosa yake yote ndugu yangu katika imani na mpe kauli thabit. Ya Rabbi, tunaomba muda wa kubadilika na utufanyie wepesi. Kifo kinaumiza sana. Pole sana ndugu jamaa na marafiki. Pole sana binti yangu Samira Dida. Mwenyezi Mungu akupe subra, uvumilivu na faraja. Ya Rabbi, tunaomba msamaha wako. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Batuli kupitia ukurasa wake wa Instagram hakuishia hapo. Baada ya muda tena akaposti ujumbe huu: usiku wa kwanza kaburini, hakuna usiku mgumu kama huu kwa maiti. Usiku ambao maisha ya duniani yamekutenga na unaanza maisha mapya kabisa ambayo hujawahi kuyaishi. Ndugu zangu katika imani, tumrudie Mola wetu. Maisha yetu lazima yahamie kaburini. Hii haijalishi wewe ni nani na una uwezo kiasi, kamwe hakuna nguvu wala uwezo wa kukikimbia kifo. Ndugu jamaa na marafiki, kuzika ni jambo moja, ila kumwombea dua muda wote yule unayempenda ambaye kaitwa mbele ya haki ndiyo upendo wa kweli. Imagine muda huu mimi na wewe tupo Instagram, mwenzetu kaacha simu yake, nyumba zake, magari yake, jina lake kubwa kaacha, mtoto wake aliyempenda na kumlea kwa shida na raha, sasa hivi yupo kwenye nyumba isiyo na umeme wala maji, nyumba ambayo hakuna ambaye atakayeweza kuikimbia. Ardhi inatusubiri. Wanawake na wasihi, tumrudie Allah, kwa kuwa sisi ndiyo viongozi wa maasi na mabaya yote, na huko motoni Kutajaa wanawake kuliko wanaume. Ukisoma dini utaelewa nimeongea nini. Muda hausubiri na umauti hauji kwa taarifa. Marehemu Khadija Shaibu Dida, jina lake limebadilika rasmi kutoka jana na majina yetu yatabadilika hivi hivi wakati na muda wowote ambao Allah atatuita kurejea kwake. Tambihi: chakula kizuri kwa marehemu ni dua na sadaka. Tafadhali msiache kupeleka chakula hiki kwa mnaowapenda. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ya Rabbi, mjalie nuru Khadija Shaibu kwenye kaburi lake na mjalie kitabu chake kwa mkono wa kulia. Amin, amin. Huo ni ujumbe kutoka katika ukurasa wa Instagram wa Batuli ambao ni ujumbe mzito wenye mazingatio juu ya kifo cha Khadija Shaibu maarufu kwa Dida. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Ricardo Momo ameposti ujumbe huu: kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al janna faqad faza wama alhayati dunya illa mata'ul ghurur. Kila nafsi itaonja mauti na bila shaka mtapewa ujira wenu kamil siku ya Kiyama, na atakayeepushwa na moto na akatiwa peponi huyo amefuzu. Na maisha ya dunia si kitu ila ni starehe ya udanganyifu. Pumzika kipenzi changu, Allah akusamehe ulipokosea. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Juma Lokole ameandika, kwanza ameanza na emoji za kulia sana, kisha akasema, sijui kama nitazoea mimi, kidonda ulichoniachia hakuna wa kukitibu. Dida dada yangu, tunapanga mwezi wa 12 twende kununua kiwanja kwa Stote ili tukae sehemu moja. Umeniacha dada yangu, umeniacha Dida wangu. Acha nikuombee, hakuna zaidi ya hili kwa sasa. Pumzika dada. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Ahmed Abdallah ambaye pia ni mfanyakazi wa Wasafi Media ameandika, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Khadija Shaibu Dida. Ukurasa wa Instagram wa Arabic Service, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kifo chake kimenigusa sana. Dada yangu huyu ni mtu pekee aliyekuwa akinipambania na akihitaji kujifunza dini yake, na imani ni matendo mengi mema ameyafanya pia kuwa siri baina yake yeye na Allah. Alikuwa akiniheshimu sana na atabaki katika mioyo yetu tukimwombea dua kama Muislamu. Allah amsamehe na amuingize katika pepo yake. Dr. Kumbuka kupitia ukurasa wake wa Instagram pia ameandika ujumbe huu: sitaki kuamini kama umeondoka Dida, mbona mapema mamangu? Da, pumzika kipenzi. Jamal April ambaye pia ni mfanyakazi wa Wasafi Media ameandika ujumbe huu: tumeumia, pole kwa familia, pole Wasafi Media, pole ndugu jamaa na marafiki, pole Watanzania wote. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Umefanya kazi kubwa, pengo lako halitazibika, tutakupenda milele daima. Lulu Diva kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe huu: hakika kwa Mungu tutarejea. Dah, Allah ni mkali sana. Allah akupe kauli thabiti dada yangu, ulikuwa mtu mwema sana, mbele yako nyuma yetu. Lava Lava anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Maneno haya yana maana sana, yakiwa yana maana, hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Mo Town Sanya, ni ngumu sana kuamini kama dada yetu kipenzi hatunaye tena. Da, tumeishi vizuri sana, mtu mwenye upendo sana, inaumiza sana. Shilole kupitia ukurasa wake wa Instagram naye ameacha ujumbe huu: nimepokea kwa masikitiko makubwa kifo cha dada yangu Dida. Kifo ni ukumbusho tosha kwa sisi tuliobaki, kila nafsi itaonja umauti. Naomba Mwenyezi Mungu atupe nguvu katika kipindi hiki kigumu. Natoa pole kwa familia, ndugu, jamaa, wafanyakazi wa Wasafi Media na wote walioguswa na msiba huu mzito. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Mwenyezi Mungu amrahamu na ampumzishe mahala pema peponi, amin. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Tunu Shenkome ameandika, safari yetu sote. Hakuishia hapo, akaposti ujumbe mwingine: pole sana Wasafi FM, ndugu jamaa na marafiki wote kwa kuondokewa na Dida. Kifo hakina saa wala siku. Hapa ndipo hatuna ujanja tena, na ikitokea inatukumbusha sisi si kitu duniani. Allah atupe mwisho mwema, amin. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Alkamwe pia ameacha ujumbe huu: kwa heri dada yangu na mwananchi mwenzetu. Tasnia ya habari imepoteza jembe la maana sana. Bint Suleiman ambaye pia ni mfanyakazi wa Wasafi ameandika ujumbe huu: sote ni wa Mola na kwake tutarejea. Zimbwela ambaye pia ni mfanyakazi wa Wasafi Media ameandika, nenda salama mdogo wangu, nenda swahiba, nenda salama mtani wangu, nenda salama rafiki wa wengi, nenda salama Dida mshikaji wangu. Hakika safari yako imetupa funzo kubwa la imani. Nenda Dida, pumzika kwa amani. Husna Abdul Dahu kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe huu: inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mungu mpokee mja wako na wape subra familia na hasa mtoto wake katika kipindi hiki kigumu. Sisi ni wa Mungu na kwake tutarejea. Hashimu Ibwe ameandika ujumbe huu: akiondoka mmoja wetu kufikwa umauti, na iwe mawaidha tosha kwetu. Wallahi, Mungu ana siri kubwa sana na hii ya mauti, kaificha zaidi, hatujui muda, siku wala namna. Alhamdulillah kwa maisha ya miongoni mwa watangazaji bora redioni Dida Shaibu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Pole sana Wasafi FM. Allah subhanahu wa ta'ala awape subra kwenye hili nyinyi na familia kwa ujumla, kama tunavyoomba hivyo wanatasnia wa habari nchi nzima. Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika, sisi sote marejeo yetu ni kwako wewe Allah, basi tunaomba utuchukue kipindi uko radhi nasi. Ya Rabbi, mpe dada yetu kauli na umsamehe mapungufu yake. Hakika sisi sio wakamilifu, ukamilifu ni wa kwako pekee ya Rabbi. Dada yetu, Allahumma ghufir lahu warhamhu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Khadija Kopa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameacha ujumbe huu: Allah, wewe ndiyo mkuu, tunapokea maagizo yako ya Rabbi. Tunakuomba umlaze mahala pema ndugu yetu, mwana yetu, kipenzi chetu, umpe pepo ya Firdausi, aonane na uso wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, utupe subra. Hizo zilikuwa ni jumbe za baadhi ya watu na viongozi ambao wameweza kuzitoa juu ya msiba wa Khadija Shaibu maarufu kwa Dida. Kama umeweza kufuatilia jumbe zote kwa umakini na kwa moyo wenye kuzingatia, itakuwa ni mwanzo mwema kwako wa kubadilika na kumrejea Mola wako, kwani kifo hakina odi. Muda wowote sisi sote tutaondoka. Zinduka, kumbuka ya kwamba umauti ni mawaidha tosha, na hizi jumbe ni kithibitisho tosha kabisa kwamba kifo kinatosha kuwa ni ukumbusho kabisa. Endelea kufuatilia Khidma TV, usiache kulike na kusubscribe kwa ajili ya mengi mazuri ya usio dini yako na imani yako yanayokujia kupitia Khidma TV. Asante sana.